Mbunge wa jimbo la Gando Mheshimiwa Salim Musa Omar amewataka wananchi wa shehia ya Gando Kidutani kumaliza tofauti zao na badala yake wafanye shughuli ambazo zitawaletea tija pamoja na kuzidisha ushirikiano baina yao. Hayo ameyasema wakati alipokuwa akikabidhi vifaa mbalimbali kwa kikundi cha Twaweza huko shehia ya Gando Kidutani, wilaya ya Wete, mkoa wa Kaskazini Pemba.
Kwa hiyo mimi niseme tu tujitahidi kufanya kazi kwa bidii, kikundi kiwe na mshikamano wa pamoja. Inawezekana ndani ya kikundi chenu muko wa vyama tofauti, muko wa wapenzi wa mipira tofauti, Simba na Yanga. Ekeni hayo pembeni, hayana maana. Simamisheni Uislamu wenu kwa pamoja, mshikamane, kwa sababu vyama havijasisitizwa ndani ya Qur'ani. Mwenyezi Mungu alisema watasinu bihamdillahi jami'an wala tafarraku, mushikamane katika kamba ya Mwenyezi Mungu, mustafarukiane. Na katika kutafuta riziki ni miongoni mwa ibada.
Katika hatua nyingine, mbunge wa jimbo la Gando Mheshimiwa Salim Musa Omar amesema yupo tayari kuwa mlezi wa kikundi hicho, huku akiwaeleza bayana wananchi hao kukamilisha kwa ahadi hiyo ni baada ya kupata ujumbe kutoka kwa balozi wa Chama cha Mapinduzi wa shehia hiyo. Vifaa ambavyo wamekabidhiwa ni masufuria pamoja na mafriji mawili yenye thamani ya shilingi milioni 5,600,000 kwa lengo la kuwawezesha wajasiriamali wa shehia hiyo ili kujikomboa na hali duni ya kimaisha.
Wazee wangu wa kikundi cha Twaweza, leo nimekuja hapa baada ya kupata ombi kupitia balozi wangu wa Chama cha Mapinduzi. Mulimwita balozi wangu wa Chama cha Mapinduzi, mkamweleza shida mlionayo katika kikundi chenu. Akanieleza kwamba mna shida ya masufuria katika kikundi chenu, na mimi nikaitika shida zenu, nikajichanga. Nilipojichanga nimewaletea masufuria haya, lakini pia kwa wale waliohitaji freezer kwa ajili ya shughuli zao za kugandishia samaki au malai katika vibiashara vyao vidogo vidogo, nami nikajikakamua nikanunua freezer hizi mbili, nao niko tayari leo kuwakabidhi. Freezer hizi ni mpya, zimetoka kwenye maboksi sasa hivi, sio used. Kwa hiyo na mimi naomba tu kwa ridhaa zenu mupokee hichi kidogo ambacho mmekileta.
Naye kwa upande wake mwenyekiti wa kikundi cha Twaweza ndugu Mwajuma Masudi Juma ameyasema haya.
Mimi jina langu ni Mwajuma Masudi Juma, ni mwenyekiti wa kikundi hichi Twaweza. Kikundi chetu kina wanachama 30 ambao wengi wao ni akina mama na tuko wa vyama tofauti tofauti. Lakini kwa muda mrefu tulikuwa na kilio wa changamoto ambazo zinatukwaza katika harakati zetu za kimaisha. Tukaona bora twende na kilio hichi kwa mheshimiwa mbunge wetu ambaye ni wa jimbo letu la Gando, Mheshimiwa Salim Musa Omar. Tukenda kwa kuomba zawadi hii, na leo tupo hapa tumepokea zawadi hii, ambayo tumepokea zawadi hii kama ni kitega uchumi kwetu kama akina mama, ambayo hizi sufuria zitatumika kwenye shughuli tofauti tofauti zikiwemo za maharusi, misiba, lakini mengineo. Na tutazitumia sufuria hizi kwa mambo yale ya kukodisha, ambacho kile tutakachokipata tutakuza mfuko wetu kwa kutuwezesha si akina mama kutukomboa na hali ngumu za maisha ambazo tunazo. Tunasema asante na tunampenda sana mbunge wetu wa jimbo letu la Gando.
Nikiripoti ni mimi Babu Edi kutoka Rada Online TV.